Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu ambayo unazidi kuiachilia katikati ya maisha yetu. Ninajua shetani hafurahii na wala hapendi kabisa kutuona tukiendelea katika wewe. Lakini ushukuriwe sana Mungu ambaye haujatuacha tuchukuliwe katika mawindo ya adui. Tunaziona nguvu zako za ajabu. Tunauona uweza wako na mamlaka yako ikitenda kazi katikati ya maisha yetu. Sante kwa ajili ya Jumapili ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Sante Kristo, umetupa kibali cha kuingia malangoni pako. Naam Bwana, tumekaribia ili tupate kusikia. Nasi Bwana tu tayari kusemeshwa na wewe yale ambayo umekusudia. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Tunatamani likatumulikie, likatupe faraja, likatuonye, likatutie moyo, na zaidi likatuvushe hatua moja kwenda nyingine hata kupata uzima wa milele. Ninaomba Mungu uwepo wako ukatufunulia na maandiko, na Roho yako Mtakatifu akatufundishe. Nami kama mtumishi wako nitumie kama chombo tu, bali ukawe mnenaji mkuu katikati ya neno hili. Sante Kristo, maana umekusudia kutufundisha ili tupate faida. Kwa jina la Yesu sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kujifunza neno la Mungu, na niombe kila mmoja sasa utayari wake wa kujifunza uweze kuonekana, na zaidi haya tunayojifunza upate kuyaishi. Juhudi za Mungu kwa ajili ya kanisa la nyakati za mwisho ni kuhakikisha kanisa linasimama katika utakatifu ulio kamili. Mungu anatamani sana tupate wokovu uliokamilika. Hivyo kila saa, kila dakika anafikiri ni jambo gani ambalo hatujakamilika, ili katika hilo aweze kutukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna somo ambalo tumekuwa nalo, tunaloendelea nalo, na bado leo Mungu anahitaji kuendelea kutufundisha kwa habari ya jinsi ya kulinda moyo. Tumekuwa na andiko letu kuu la Mithali 4:23 ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tunatamani kutafakari pamoja na Roho Mtakatifu kwa kina. Kwa nini Biblia imeona kitu ambacho kinatakiwa kulindwa kuliko vyote ni moyo? Na mwishoni anasema ndani ya moyo kuna chemichemi za uzima. Tunapokuwa tunatunza maji yasikauke kwenye kisima, tunalinda chemichemi, tunalinda vyanzo vinavyopelekea maji hayo kuwepo. Kwa hiyo hata ili tuweze kufanikiwa kulinda moyo, ni lazima tulinde chemichemi zinazozalisha uzima ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikueleza mambo mengi. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri na mtu ambaye unajikumbusha unapokuwa nyumbani kwa habari ya hiki kitu ambacho tunajifunza. Tulizungumza na nikakwambia moyo una vinywa, au moyo una kinywa, au moyo unakula, au moyo una milango. Na nikakueleza ya kwamba ili uweze kufanikiwa kulinda vema moyo, unatakiwa kuwa na maarifa yatakayokusaidia kulinda moyo. Ndio maana walinzi huwa wanaenda kusomeshwa kwanza ili wapate mbinu za kiulinzi, lakini ili wapate maarifa ya namna wanavyokuweza kulinda, ili pale wanapolinda pasiweze kuharibiwa na adui. Na nikakwambia ya kwamba mlinzi anapopewa lindo, jambo la kwanza anaonyeshwa malango ya lindo hilo, ya kwamba mlinzi, mlango ni huu hapa, geti ni hili hapa, na unaona hapa mlinzi kuna ufa. Kwa hiyo uwe makini na hapa, kwa sababu jambazi anaweza akaja akavamia akavunja hapa akaingia, alafu akafanya uharibifu. Kwa hiyo mlinzi Anakaa getini. Na ndiposa kumbe tukajifunza moyo nao una milango. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kulinda moyo, lazima tufahamu hiyo milango, halafu tulinde hiyo milango ili vitu visiweze kuingia ndani ya moyo vikaharibu moyo. Kumbuka nilikwambia moyo unakula. Moyo una tabia ya kula. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 na ukianzia ule mstari wa 33 na kuendelea, utaona katika mstari wa 35 Yesu anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa nini? Mema. Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kuna akiba njema na kuna akiba mbaya. Na akiba njema haijiweki, inawekwa na mtu. Unapokuwa unalima, ili uweze kusema una akiba ya mahindi ndani, ile akiba haitajiweka, isipokuwa wewe utaweka akiba. Kwa hiyo kumbe hata wema ni akiba, aliimba Jennifer Mgendi. Ina maana mtu anapotenda mema aliweka akiba ya wema ndani ya moyo. Mtu anapotenda mabaya aliweka akiba ya ubaya ndani ya moyo. Kwa hiyo akiba ya wema au ubaya ndani ya mtu haijiingizi, ila inawekwa, na inawekwa kupitia milango ya moyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kuchambua kinywa cha kwanza cha moyo katika masomo yaliyopita, ambacho tulisema ni macho au kuona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie mtu wa Mungu ya kwamba tabia ya mtu ni matokeo ya moyo wake, au maneno anayozungumza mtu ni matokeo ya moyo wake. Hali ya moyo ilivyo ndivyo tabia ya mtu itakavyokuwa. Ndiyo maana Yesu akasema ya moyo yanatoka mawazo mabaya, husuda, ugomvi, fitina, ulevi. Kumbe chochote tunachokiona kwa mtu, matunda yoyote anayozalisha mtu ni matokeo ya kile kilichoko kwenye moyo wake. Sasa tukaona ya kwamba kinywa cha kwanza cha moyo ni macho. Kwa namna gani? Chochote mtu anachokiona kwa macho yake kinaingia moja kwa moja na kukaa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Mithali 23:33 ya kwamba macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Andiko hili ni la ajabu sana, limebeba ufunuo wa ajabu sana. Macho yako yataona mambo mageni, halafu moyo utatoa yaliyopotoka. Sasa unajiuliza, kuna uhusiano gani kati ya macho yangu na moyo kutoa yaliyopotoka? Mambo mageni kibiblia yanaweza yakawa ni yale yasiyompendeza Mungu. Ndiyo maana wengi walikuwa na tabia mbaya, hawakujua tabia mbaya hiyo wameipata kwa sababu waliona. Chochote unachokiona, huo unatembea sokoni, mteja yeyote anayekuja dukani kwako unapomuona, ndio maana akija kesho unaweza kujua kwamba alikuja tena siku nyingine, ingawa hujui ni lini, lakini kwa vile ulimuona alikaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ni mlango wa moyo ambao unaingiza tabia njema au mbaya ndani ya mtu. Ndiyo maana wengi waliharibika kwa kuangalia tamthilia, wengine waliharibika kwa kuangalia bongo movie, wengine waliharibika kwa kutazama marafiki zao walivyovaa, tabia zao zikaharibika. Ndio maana Biblia inasema enenda na wenye hekima nao utakuwa na nini? Na hekima. Ndio maana leo shetani amelivamia kanisa, amewafanya waimbaji wavae nusu uchi. Hivi kuna uhusiano gani kati ya kusema Yesu ni Bwana na mimi nimevaa nusu uchi? Utagundua kuna vitu viwili shetani anavitaka. Anataka umtazame mwimbaji uwe kama yeye. Yaani unapomtazama ina maana ya vile alivyo ni mahubiri tosha. Yanapoingia ndani ya moyo wako yanatengeneza tabia. Ndio maana hata akina mama wanapoenda kushona nguo watasema kuna nguo fulani niliwahi muona mtumishi fulani ameivaa, naomba nishonee hivyo. Aliona kila alichokiona akakipenda, kikakaa ndani ya moyo wake. Nishonee nguo kama Zuchu. Na ndio maana hata leo Tunajifunza. Vimekuja hata hivi vifungashio hivi, nadhani mnaviona vifungashio hivi. Utakuta kuna picha za kina Hamisa Mobetto, kuna picha za Simba na Yanga, kuna picha za kina Zuchu ziko hapo. Mimi nimefuatilia nikafahamu, sijawahi kutana na mfuko ambao una picha imeandikwa kifungu cha Biblia. Nikafahamu kabisa ni ajenda ya shetani. Kwa nini? Unapochukua ule mfuko ukaenda nao sokoni, jambo la kwanza wanaouona unawahubiria kwamba wawe kama huyo. Alafu pili, inaonyesha ya kwamba na wewe unataka kuwa kama huyu, kwa sababu huwezi ukabeba kitu usichokipenda. Tukikutana na mchungaji amebeba ndani ya huo mfuko Biblia, alafu anaenda kanisani, baba yetu, hatutasema ya kwamba amebeba bahati mbaya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata katika Pasaka tulijifunza ya kwamba sisi hatuvai matisheti. Niliwahi muona kijana mmoja anapita hapo, nikatamani kumpiga picha. Amevaa t-shirt likubwa kwanza, halafu lile t-shirt limeenea sura ya msanii. Yaani unajua mbele na nyuma ni sura ya msanii. Sasa huyu watu wanapomtazama, hicho wanachokiona kinaingia ndani ya moyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu ni kwamba chochote unachokiona kinaingia ndani ya moyo na kinafanyika kuwa tabia, kinakuwa akiba. Kinaweza kikawa akiba ya wema au akiba ya ubaya, ambao mwisho wa siku na wewe tutashangaa umekuwa kama ulivyoviona. Ndio maana ukienda hata kwenye mabasi, unasafiri, unaenda Mwanza, unaenda Dar es Salaam, utaona wanaweka vitu vingi, watakavyoviweka vitakuwa ni vya bongo movie, bongo flava, tamthilia, season. Ni mara chache sana ukuta umekuwekea mahubiri pale ya mtumishi Baraka anahubiri. Si rahisi, kwa sababu ajenda ya shetani ni uone. Ndio maana hata ukishashuka kwenye basi unashangaa bado yale mapicha mapicha bado unayaona. Ulipoyaona yaliingia ndani ya moyo. Moyo unakula. Moyo unakula chochote kilichoko mbele yako. Yaani moyo haubagui. Ndio maana kama unataka kutunza utakatifu, si kila kitu utatakiwa kukitazama wewe mwenda mbinguni. Lazima tujitenge na. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Haisemi tukae pamoja nao, inasema tutoke kati yao tukatengwe nao. Na mistari ya mbele inasema hapo ndipo Mungu atakuwa baba yetu na sisi tutakuwa wanaye. Ina maana kama hatutakubali kutengwa na hayo mambo, Mungu hatakuwa baba yetu, kwa kuwa nuru na giza havichangamani. Yesu asifiwe sana. Sitamani kuzungumza sana huko kwa sababu tumeshaeleza, nikakueleza huko nyuma mpaka hatua za dhambi. Hatua za dhambi. Hatua ya kwanza ili mtu aweze kuanguka katika dhambi ni aone. Nenda kamsome Daudi na Bathsheba. Biblia inasema Daudi akatembea tembea juu ya jumba la kifalme, halafu akamuona Bathsheba, akamuona mwanamke anaoga. Kumbe alipomuona kuna kitu kikaingia ndani yake. Ndiposa tunaona anguko la Daudi. Kwa hiyo Daudi alianguka kwa kuona. Vivyo hivyo hata kwa Eva. Biblia inasema lile tunda akaliona kuwa ni jema, lafaa kwa chakula, aliliona. Asingeona Eva angekuwa kipofu, asingeshawishika. Ndio maana nikakwambia hata kwenye simu zetu hizi kubwa, si kila kitu tutakitazama Facebook. Watu waliharibika kwa sababu ya Facebook. Yaani ukishaingia tu mtandaoni ukawasha data hapa, ukaingia Facebook, angalia picha za kwanza zitakazokuja, utaona ni mambo ya ajabu. Sasa unakuta mtumishi wa Mungu naye anautaka utakatifu, anaingia Facebook, anaona picha ya binti yuko nusu uchi, ninakwambia ataibonyeza, halafu ataanza kuizoom, atakagua tangu miguu mpaka utosi. Niambie, utakwepaje dhambi? Utakwepaje tamaa? Na mimi nikwambie, ukitaka kuelewa ya kwamba hayo ma TikTok, ma mitandao ni shetani, ukishika Biblia kusoma dakika moja ni nyingi, umeshaanza kusinzia. Iyo ukishika TikTok nakwambia utaperuzi mpaka watakuletea SMS Vodacom, mpendwa mteja, MB zimeisha. Lakini kwenye neno la Mungu MB zimeishaisha mapema, ndani ya dakika moja umeshalala. Ya. Ila TikTok hauchoki. Ukitaka kuelewa mtandao ni shetani, siku ishue MB unahuzunika mno. Yaani nakwambia utakuwa na huzuni, unatamani hata ukope, ila huwezi ukakopa muda usome neno la Mungu. Yaani mtu yuko radhi asiishue MB Hata kama akose SMS za kawaida ama akose dakika, ila MB awe nazo. Hautaweza kujitenga na mazingira ya dhambi ya uzinzi na tamaa kama hautaondoa vichocheo vya dhambi. Kuna kitu kinaitwa vichocheo. Biblia inasema moto hufa kwa kukosa kuni. Ili tuue moto, tusiumwagie maji. Unaweza ukamwaga ule mkaa unaowaka moto pale chini, halafu ukamwaga maji juu yake ukasema nimezimisha. Kumbe kule chini kuna kamkaa kamoja hakakufikiwa na maji. Kwa hiyo kakasababisha tena ule moto mkaa mzima wake. Kwa hiyo ili moto usiwake, tunaondoa kuni, tunatoa kuni ili moto uzimike. Hatuongezi tena mkaa, tunaacha ule ule mkaa uteketee, utazimika, utaisha. Sasa wewe unataka kushinda dhambi ya umbea, dhambi ya masengenyo, bado haujaachana na marafiki wanaokusababisha ufanye umbea. Ni afadhali ukaingia mbinguni ukiwa peke yako, marafiki weka kando. Yeyote anayekusababisha kutenda dhambi, ondoka hapo. Kama unataka kuilinda roho yako, uwe mtu bado unataka kuishinda tamaa, bado unaenda kuangalia picha za ex, na kuambia tutaomba hapo, utasema mchungaji Baraka hana upako, lakini haujataka kujitenga na mazingira. Kitu ambacho nataka nikusaidie mtu wa Mungu, si kila kitu ambacho sisi tutakitazama. Ukitaka ushinde dhambi fulani, ondoka kwenye mazingira yanayokusababisha ufanye dhambi hiyo. Wewe unajua kabisa umefungwa kwenye dhambi ya masengenyo, lakini unajua wanaokusababisha usengenye ni marafiki zako. Waambie kabisa, ndugu zangu, katika hili hapana, usihurumie. Biblia inasema hatujashindana na dhambi kiasi cha kumwaga damu. Yaani utakatifu, ndugu zangu, kuwa radhi kuonekana mbaya kwa mtu. Jitenge na mazingira, ondoka kwenye hizo social media, hao ulio wafollow hao. Unakuta mtu anasema amemwamini Yesu, lakini bado amewafollow kina Hamisa Mobetto, bado amewafollow kina Diamond, bado amewafollow kina Alikiba. Kwa sababu social media kinachoonekana hasa ni picha za uliowafuata, unaowafuatilia zaidi ndio wanaoonekana. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kushika simu yako mtumishi Florian, nikaingia Facebook, kutokana na content ninazoziona nikajua wewe ni wa kiroho kiasi gani, kwa sababu kinachoonekana ni kile unachopendelea kukifuatilia. Vile unavyopenda kuvifuatilia ndivyo vitaonekana sana, vitakuja, vitakuja, vitakuja. Unapenda kufuatilia mahubiri, watakuja wahubiri, ingawa wao hawabagui wema na wabaya, lakini sasa utakuja wewe kuchagua wema ni wapi, wabaya ni wapi. Yesu atusaidie. Chochote unachokiona kinaingia ndani ya moyo na kinaweza kikaharibu au kikatunza utakatifu wako ndani. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa leo ninataka tuangalie mlango wa pili ama kinywa cha pili cha moyo. Baada ya kutazama macho, tunazungumza malango ambayo vitu vibaya au vyema vinaingia na kuharibu moyo. Utana watumishi wengine wanasema, mtumishi, mimi nanunua kingamuzi, ninaangalia chaneli za Mungu. Nikamuuliza mtumishi, chaneli za Mungu ni zipi? Akaanza kunitajia Upendo TV. Ehe, nyingine nini? Arise and Shine, channel ya Mwamposa. Ehe, nikasema nyingine nini? Ile nyingine ya Suguye. Nikasema uko salama? Niko salama mtumishi. Mimi nikajua tayari ameshaharibika. Mimi nimekulia sana mjini kwenye mazingira ambayo TV zilikuwepo na hata nyumbani nilikokuwa nakaa. Kwa mfano leo si ni Jumapili, mkiamka tu asubuhi saa 1 ukawasha TV yoyote, utagundua tangu saa 1 mpaka karibia saa 2 hata zile channel ambazo hazimtaji Mungu zinaweka kwaya. Nakwambia Jumapili inakuwa ni ya shangwe kwaya. Nimeona pendo zinashinda, nikajua yu mwema. Hata Wasafi TV inapiga kwaya Jumapili, fuatilia. Hata Channel 10 sasa kupiga kwaya Jumapili zimeokoka zile. Lakini jambo la pili, angalia kwaya zinazopigwa zina utukufu wa Mungu, utagundua hamna. Yaani karibia zote. Hata hiyo Upendo TV mimi nimefuatilia kwa sababu Upendo TV inamilikiwa na KKKT. Yaani wao hawabagui ni mwimbaji yupi, weka twende. Kina Joel Lwaga kuko makwaya ya ajabu hayaeleweki yako hapo. Halafu ndo unasema utakatifu huo utaharibika tu, kwa sababu shetani naye amejificha kwenye huko kuimba. Si kila anayeitwa mwimbaji ni mwimbaji. Hata shetani amejificha kwenye huko kunakoitwa kuimba. Ndio maana tulifundishana Pasaka, si kila mtu aliyevaa kitambaa na gauni refu ameokoka. Bado kuna mahali Mungu anatazama zaidi.
Isifikie hatua ya mtu kuchukua kiburi ya kwamba unajua mimi sio kama wale, kwa hiyo Yesu anaweza akaja ukashindwa kwenda, yaani mzima mzima ukaenda jehanamu na gauni lako kabisa. Imethibitishwa. Wewe fikiria mtu mwenye upako kama Paulo anasema nakaza mwendo nisije kuwahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Kumbe unaweza ukahubiri ukakataliwa, kata kata. Ndio maana siku hiyo wengi watakuja wanasema niliimba watu wakabarikiwa, nilikuwa na mashabiki wengi, nilihubiri hata Pasaka, kongamano la Pasaka, Mungu ukashuka ukasema na sisi. Lakini Mungu anasema ondokeni, siwajui. Watakaokataliwa ni wale waliofanya miujiza, waliohubiri mabara na mabara. Rafiki, kwenye wokovu inahitaji unyenyekevu sana na kumsihi Bwana tusaidie. Yako mengi bado, bado. Mtumishi wa Mungu Samsoni akishuka hapa, Roho wa Mungu akakufunulia ubaya ulionao ambao hatujui hapa, wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. Yaani saa tunaposema tumefika ni saa ambayo Mungu anasema hatujafika. Ndio maana Biblia inasema jidhaniaye kuwa amesimama angalia asifanye nini? Asianguke. Si unasema umesimama, basi hatutaraji kukuona unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kulinda moyo wako.